Warahmatullahi taala barakatuh. Watazamaji wetu, tuko hapa kwenjugo, na hapa leo kuna mazishi makubwa ya Shekhe Azizi bin nani? Juma, naam. Na leo hapa mashekhe mbalimbali wamekusanyika hapa, ala rasina shekhe wa wilaya ya wilaya hii, wilaya ya Handeni, Alhaji Shekhe Shaabani bin Muhammad Kizua yuko hapa na mashekhe wengi kutoka katika mkoa wa Tanga wamehudhuria. Shekhe Abdallah, hebu mueleze mtazamaji ulikuwa unamuelewa vipi Shekhe Abdul Aziz?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Sheikh Azizi ni shekhe ambaye nimeanza kumfahamu katika harakati zetu za da'wa mwaka 2010 nilienda na kundi katika msikiti wa Kwenjugo, ndipo siku ya kwanza kufahamiana naye. Alhamdulillah, alipokea istikbali iliyokuwa kubwa, na toka hapo tukawa karibu na mpaka amelazwa Bomani, mashallah, na mpaka yuko kule anatuhusia juu ya kutokuiacha Kwenjugo, mara kwa mara twende naye. Ni mtu ambaye kwamba alikuwa na hofu, ni mtu ambaye kwamba ana fikra kubwa, lakini ndani ya moyo wake ilikuwa na jazba ya kufundisha namna gani ilmu. Muda wote ulikuwa ukimkuta yuko madrasa, na kupitia harakati za madrasa ndio maana leo tunaona mashehe wengi wamefika, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Qur'an. Kwa hiyo ni Qur'ani ambayo kwamba watu wa Kwenjugo wameipoteza. Tumuombe Mwenyezi Mungu akubali katika hili.
Asante, asante. Bila shaka watazamaji mmefaidi kutokana na historia yake fupi ambayo kwamba ameitoa Sheikh Abdallah. Sheikh Abubakar, katika msiba huu umejifunza nini na unawaambiaje kutokana na ulichokiona hapa katika msiba wa Sheikh Aziz?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nishukuru ndugu watazamaji wa chaneli yetu tukufu, chaneli yetu Al-Hidaya, kiongozwa na mtazamaji na mtangazaji wetu maarufu Sheikh Nurdin Hemed. Msiba huu wa Shekhe Abdulaziz ni msiba mkubwa, tumepata fungo kubwa, lakini tuseme kusema kwamba bwana huyu ni mtu ambaye amefanya kazi ya dini muda mrefu, akiongoza vijana vizuri, na madrasa yake ikiitwa Istiqama pale Kwenjugo ni madrasa maarufu, ameitangaza sana, ametangaza sana mji wa Kwenjugo. Zangu huyu ni mcha Mungu, tulijifunza ni kwamba ni mcha Mungu. Kuugua kwake nimepata kumwona hapa hapa Handeni hospitali, akasema sitatoka kwenye reli, maana kwamba hatatoka kusema mambo ya ushirikina. Kwa bahati nzuri nikaenda Tanga pia kumtazama, yuko maneno yake ni yale yale kwamba mimi sitatoka kwenye reli, mimi ninaendelea kujua kwamba naugua kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo mwenzetu amekwenda vizuri, na hali ya leo tulivyoona, kwa kweli tumejifunza mengi. Ni bwana kaenda kiutu cha Mungu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka watazamaji wetu mmefaidi mengi. Kilichokubwa ni kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tusisahau kusema wote inna lillahi wa inna ilaihi Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.
rajiun.
Maiki yako.